Muziki umekulipa ukiwa na miziki michache sana, na watu wengine ambao wana miziki mingi wanasema miziki haijawalipa. Nataka tutoe elimu kidogo kwa hawa ambao miziki yao haijawalipa lakini wana miziki mingi sana, kwa elimu ambayo ulipata kidogo tu ambayo ifanya mpaka sasa hivi uwe nasema muziki unakulipa zaidi.
Inategemea wao wanaona malipo ni kitu gani. Kwangu mimi hata recognition pia ni malipo ya muziki. Mfano nina tuzo hapa Awards, walinipa tuzo kama msanii bora chipukizi wa kike Tanzania.
Okay.
Unaona eh? Yale kwangu mimi ni malipo ya muziki wangu. Nafahamika mpaka maana zile tuzo ni za Marekani.
Yeah.
Nafahamika na watu wa nje. Kwangu yale ni malipo ya muziki.
Okay.
Kwa mtu kama ataangalia muziki, malipo ya muziki pesa peke yake, atachelewa sana.
Oho.
Yaani atachelewa sana. Malipo yanakuja kwa njia nyingi. Ukibase kwenye pesa peke yake utapata stress.
Kwa sababu inachelewa.
Utapata stress. Pesa mara nyingi inachelewa, lakini ikishaanza kufika haikauki.
Oh. Bwana Joh Makini anakuambia pesa zipo huko mziki unakoishia. Yaani kishaanza kuwa mzee mzee vile ndo pesa unaanza kuiona, alafu ndo life inakuwa inakata. Sasa tumetrack mpya sasa hivi.
Yeah.
Nataka nijue namna mapokezi yalivyo, hususan nikiangalia track yenyewe haipatikane kwenye blogi za kawaida. Mapokezi yakoje?
Mapokezi ni mazuri sana. Watu washazoea. Unajua ukiwazoesha watu kwamba wewe umenyoka, watanyoka na wewe.
Okay.
Watu washazoea kwamba nyimbo za Nuni tunazipata huko kwenye social platforms, tunazipata huko.
Okay.
Ehe, kwenda kustream na kunini. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa, ni mazuri, wimbo hauna hata siku ngapi, unaenda sana kwa sababu ya kilichoimbwa kule ndani.
Okay. Nataka nijue hivi mfano akitokea huyu blogger wa kawaida akaenda kulipia kiasi kidogo cha wimbo huko akauchukua, alafu akaja akaupost kwenye hiyo akaunti yake watu wengine wapate. Hii ni vipi, imekaje kaje hivi kisheria kwa namna ambavyo unaelewa?
Ameiba. Bado ameiba kwa sababu anaenda kufanya kazi, anaenda kupromote kazi yake kwa kutumia kazi yangu.
Okay.
Tugawane hayo.
Kwa nini tunadili naye?
Lazima tudili naye.
Okay.
Yaani huwezi ukachukua tu kazi ya msanii ukaifanya ya kwako ikuingizie pesa wewe. Yaani lazima uwasiliane na msanii, mimi nataka nifanye kazi yako hivi, tukubaliane kwanza. Lakini watu hawajui hicho.
Okay.
Watu hawajui hicho. Yule anatakiwa kufuata msanii, nataka nitumie kazi yako.
Yeah.
Hivyo.
Kwa hiyo wewe unafuatilia zote kwamba hebu ngoja nipite pite kwenye hizi blog kama nione kama oya vyangu havipo huku.
Kwenye lile benchi la watu ambao wanatakiwa nao, anatakiwa awe mtu mmoja mpekuzi.
Wa kupekua pekua.
Wa kupekua pekua tu, akiona jambo oya kuna hiki. Kuna hiki, kwa sababu muda wote huwezi kufanya kila kitu peke yako.
Okay.
Yaani mwisho wa siku kunatakiwa kuwa kuna watu wa kusaidia baadhi ya vitu. Kama tukikutana na huyo fresh, tutengeneze hela wewe sasa njoo.
Ile kesi tulishinda?
Tulishindwa vibaya mno.
Tulishindwa.
Tulishindwa aisee.
Ulijifunza nini?
Haki iko mbinguni.
Hapa?
Hapa ni msoto tu.
Ina maana hatukushindwa kihaki.
Kiukweli sijui kilichotokea ni nini. Yaani hata ukiniambia kilitokea nini, sijui kilichotokea ni nini. Kwa sababu evidence ilikuwa ni clear. Watu wametumia wimbo wangu. Kwenye sheria kuna mambo mengi pia.
Okay.
Afu mimi naamini kila kitu kinatokea kwa sababu. Ilitokea sababu tu mimi na yule bosi wao anataja jina langu kila mwezi, kila mwezi nikienda kwenye kesi. Unajua ni raha pia bosi umchanganye.
Okay.
Kwa hiyo hivyo pia nimejifunza vingi, nimejifunza vingi sana.
Okay.
Kwamba saa nyingine sio kila fight upigane. Zingine step down tu kulingana na watu ambao unapigana nao.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hebu ngoja tupige story ya mwisho kidogo. Ulitoa wimbo unaitwa Mama Mjengo. Si ndio? Mapokeo yalikuwa makubwa sana. Tukarudi nyuma kidogo. Tukaja tukaachia track zingine hapa. Nataka nijue kwenye muziki wako wanasema sasa ukiona mtoto wa kike anafanya vizuri, anafanikiwa, basi nyuma yake inawezekana yuko huyo ambaye ana sponsor vyote alafu mpaka muziki unasogea mbele. Wewe tunakuona hupo unaenda, mara kwanza nimekuambia hatukuoni yani huku kama haupo. Ile story ya Mama Mjengo ilikujenga kitu ambacho kilisababisha mpaka leo hii uwe kama haujulikani uko wapi kimahusiano, bila kuwa na mahusiano, watu ambao wanatoa pesa nyuma, au watu ambao wana support tu kabisa. Kipi ambacho kilifanikiwa mpaka sasa hivi kwa
Ambacho kimefanikiwa sana sana, kwanza hakuna mtu ambaye anaweka pesa yake kwangu mpaka sasa hivi.
Hata sponsor hayupo.
Hamna sponsor, ni mimi mwenyewe. Yaani unachokiona kinafanyika kwenye muziki wangu ni pesa ambayo naitafuta kwa jasho Mno. Ukiingia TikTok utaona biashara ninayoifanya.
Oh yeah.
Pesa ambayo naitafuta kwa jasho mno, na kila senti ninayoipata inaingia kwenye mziki wangu. Kwa hiyo nimejifunza kwamba saa nyingine sio lazima uwe na mahusiano ndio ufanye kitu. Saa nyingine hebu kaa fanya mwenyewe. Alafu kama mahusiano yatakuja, huyu anayekuja sasa ndo atapata balaa. Bro, unaona hizi shughuli ndo shughuli zangu. Sasa tia mpunga.
Okay.
Sasa saa hizo nitaanza kulegea kidogo, lakini sasa hivi nakaza na kaza kweli.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo mama mjengo alinifundisha in a hard way.
Okay.
Na saa nyingine pia unaweza ukaachwa na mtu au ukamwacha mtu ndo ukafungua baraka zako. Labda ungeweza kuta niko na ule mbaba na watoto wake wawili.
Bwana.
Niko hapo ndani.
Muziki haufanyi
Muziki sifanyi tena. Unajua kila tatizo linalokuja kwenye maisha yako ni changamoto ndio, lakini pia ni opportunity ya kufanya kitu kizuri zaidi.
Sawa. Hivi kwenye mahusiano lazima tuende na hela au hela zipatikane huko huko?
Njoo na hela. Kwangu mimi, njoo na hela tafadhali. Tafadhali njoo na hela nyingi.
Hizo hela utakwenda kwenye muziki au?
Yaani wewe tu njoo nazo, tutajua huko baadaye. Lakini ziwepo.
Njoo na hela.
Ziwepo.
Sawa. Platinum, project nyingine inatoka lini?
Acha hii hapa kwanza ichanganye, lakini tumeshafanya video, actually tumefanya this weekend video. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa video itatoka, tutaingia na nyingine.
Umejipangilia kwamba ikifikisha mafanikio gani ndio tuachie nyingine au tunaachia tu kulingana na muda?
Tunaachia kulingana na muda. Kama nilivyosema ninadaiwa na muziki. Kwa hiyo sitapoa, nadhani, sio nadhani, sitapoa.
Okay.
Yaani nitaendelea kutoa mpaka wanione, ambao wanasema hawanioni au ambao mpaka wanione.
Kwa wenzetu utakuta mtu anakuambia mimi ni mwanamuziki lakini elimu yangu ni hii na hii na hii. Hebu tuwaibie kidogo wananzengo. Nuni ukiachana na muziki, elimu yake iko vipi na anafanya shughuli gani?
Yeah. Kuachana na muziki nina master's degree.
Okay.
Ehe, alafu management and administration. Alafu pia ninafanya biashara za online.
Ndogo ndogo.
Ndogo ndogo. Ndogo ndogo.
Kipi ambacho unazungumza na wananzengo wanaokuangalia sasa hivi?
Mashabiki zangu wapya na wa zamani. Niwaambie tu nimekuja kufanya muziki serious.
Okay.
Yaani rasmi. Kwa hiyo naomba mkae karibu na mimi, mnisupport, mwende mkasubscribe, mka follow, kazi zangu zitakuwa nzuri zaidi. Yaani najiona jinsi ninavyobadilika, ninavyozidi kuwa mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo nawaahidi kwamba sitawaangusha wote ambao wananiamini mimi na kazi zangu.
Okay. Bana, kwenye mabadiliko ya Nuni bana, of course tunaamini kabisa wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnasababisha mpaka mabadiliko yawepo, si ndio? Nenda ka subscribe channel yake, of course Nuni the Empress, pita huko TikTok, pita huko YouTube, kote. Bahati nzuri ngoma zake zinapatikana kwenye zile digital platform zote za kulipia. So ina maana kama unataka kusikiza muziki wake basi fika huko usupport chochote ambacho unacho. Ni pesa ndogo tu, unaangalia muziki wake na kila kitu kinakaa sawa, si ndio? So ziko nyingi sana. Mimi naitwa Tanzania, of course, hii inaitwa Midundo Online Media. Endelea kuenjoy muziki na maisha.